Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 18, 2023, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, ikiangazia kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari kubwa inayosema serikali kuwekeza nguvu zaidi usafiri wa majini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, serikali kuwekeza nguvu zaidi usafiri wa majini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Tanzania Romania zastawisha ushirikiano. Tanzania na Romania zastawisha ushirikiano, zatia saini makubaliano maeneo ya uchumi, sayansi, kiufundi, kilimo na mazingira. Lakini wanafunzi 10 wa Tanzania kwenda Romania na 5 wa Romania kuja Tanzania. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema George Weah Joseph Boakai katika kinyang'anyiro kikali Liberia. Lakini serikali yatoa wito kwa mataifa tajiri duniani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini katika michezo na burudani, gazeti la Mwanahabari linaandika ratiba mechi Gor Mahia na Azam FC yabadilika. Ratiba ya mechi ya Gor Mahia na Azam yabadilika. Hii ni mechi ya kirafiki kati ya Gor Mahia na Azam FC. Lakini mastaa Simba waanza kuchujwa. Mastaa Simba waanza kuchujwa. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ikionyesha star wa Yanga Aucho afungiwa mechi 3, lakini refari wa Coastal na Yanga nje nusu mwaka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari. Aucho afungiwa mechi 3, lakini refa Coastal na Yanga nje nusu mwaka. Yanga yaingia fainali tuzo za klabu bora Afrika. Yanga yaingia fainali tuzo za klabu bora barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Machinga, sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, lenye kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Rais Dr. Samia azidi kuvutia mataifa ya nje. Rais Dr. Samia azidi kuvutia mataifa ya nje. Tanzania na Romania zatia saini makubaliano kudumisha zaidi uhusiano. Lakini pia ushirikiano katika kubadilia na maafa na misaada ya mataifa ya kibinadamu. Hiyo ni ushirikiano katika kukabiliana na maafa ya msaada ya mataifa ya kibinadamu. Lakini kubadilishana wanafunzi 10 wa Tanzania kwenda Romania na 5 wa Romania kuja Tanzania. Lakini maeneo ya ushirikiano ni pamoja na uchumi, sayansi, ufundi katika sekta ya kilimo na mazingira. Hii ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Machinga, ni ushirikiano kati ya Tanzania na Romania. Lakini habari kubwa inayosema Rais Dr. Samia azidi kuvutia mataifa ya nje. Lakini serikali yaweka kipaumbele usafiri wa majini. Nayo hii ni habari kubwa imegonga vichwa vya habari kwenye magazeti nchini Tanzania. Serikali yaweka kipaumbele usafiri wa majini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye ukurasa wa 3, ACT Wazalendo yataka uwepo wa wakimbizi unufaishe makazi Kibondo. ACT Wazalendo wataka uwepo wa wakimbizi unufaishe makazi Kibondo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga kuna habari inayosema Joketi, wazazi shirikianeni malezi ya watoto. Huyo ni Jokate Mwegelo asema wazazi shirikianeni malezi ya watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa iliyoshtua vichwa vingi vya habari vya magazeti inayosema Sabaya na wenzake washinda rufaa sasa wapo huru. Hii ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, Sabaya na wenzake washinda rufaa sasa wapo huru. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia kimichezo na burudani, kwenye habari za michezo gazeti la Wamachinga kwenye kurasa wa nyuma inaanza na habari inayosema Khalid Aucho afungiwa kutocheza mechi michezo na faini ya shilingi 500,000. Huyo ni Khalid Aucho kutokea Young Africans afungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000. Lakini Kibu Inonga Diarra watozwa faini pamoja na Simba na Yanga. Huyo ni Kibu Inonga pamoja na kipa Diarra watozwa faini pamoja na Simba na Yanga. Lakini Yanga wavamia Algeria.
Yanga yavamia Algeria kuangalia wapinzani wao CR Belouizdad mazoezini. Hao ni Yanga wavamia Algeria kuangalia wapinzani wao C Belouizdad. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo Jumamosi ya leo na lenyewe kwenye habari kubwa kipaumbele, inaanza na habari inayosema Aweso, wateja waunganisheni maji kwa mkopo. Huyo ni waziri wasema wateja waunganisheni maji kwa mkopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo inaanza na habari inayosema wawekezaji wavutiwa wagonjwa wa kimataifa. Wawekezaji wavutia wagonjwa wa kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo, watatu wafa kwa mchungaji wakisafisha karo. Watatu wafa kwa mchungaji wakisafisha karo. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gazeti ya masikitiko. Watatu wafa kwa mchungaji wakisafisha karo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 20 wa Tanzania wanaopatikana amekufa Israel. Wa Tanzania patikana amekufa Israel. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari kubwa kabisa, Tanzania na Romania za kubaliana mikakati kubadilishana uzoefu sekta ya kilimo, madini. Romania kusomesha wadaktari wanaofamasia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inaendelea inayosema MV Umoja yazaliwa upya kubeba mizigo mikubwa. Hiyo ni habari inasema MV Umoja yazaliwa upya kubeba mizigo mikubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari ya Sabaya ukurasa wa 20. Sabaya wenzake washinda rufaa. Huyo ni Sabaya na wenzake kushinda rufaa. Lakini ukurasa wa 3, Samia ataka matajiri kusaidia dunia ya tatu. Samia ataka matajiri kusaidia dunia ya tatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaanza na habari inayosema Biteko ataka msajili hazina kutoa maelezo. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini Stars yaanza mbio kombe la dunia. Stars yaanza mbio kombe la dunia. Lakini Yanga yazidi kung'ara Afrika. Yanga yazidi kung'ara Afrika. Lakini bado kuna habari inayosema mwamuzi Aucho mashabiki wafungiwa. Mwamuzi Aucho mashabiki nao wafungiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari kwenye burudani, DJ Sweet Lady aita wadau kumshika mkono. DJ Sweet Lady aita wadau kumshika mkono. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema usafiri wa njia za maji wapewa kipaumbele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Mama Mariam Mwinyi akutana na Malkia Camilla wa Uingereza. Mama Mariam Mwinyi akutana na Malkia Camilla wa Uingereza. Serikali kufadhili vijana wa Romania kusoma nchini. Serikali kufadhili vijana wa Romania kusoma nchini. Lakini NIDA yatahadharisha utapeli mtandaoni. NIDA yatahadharisha utapeli mtandaoni. Wanaouza dawa bila cheti cha daktari waonywa. Wanauza dawa bila cheti cha daktari waonywa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, Kibu Inonga Diarra wapigwa faini. Kwenye michezo, Kibu Inonga Diarra wapigwa faini. Lakini kimataifa, Man City Liverpool za mwania Leroy Sane. Man City Liverpool za mwania Sane. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini mwongozo wa Alex Ferguson kutumika Man United. Mwongozo wa kocha wa zamani Sir Alex Ferguson kutumika Man United. Gundogan azushiwa kuhama Barca. Huyo ni mchezaji Gundogan azushiwa kuhama Barca. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.